Walishatuzoea watu kwamba kwa Mkapa wanatoka. Sawa. Kwa hiyo leo tunasema tumetoa mwiko. Kwa hiyo sasa hivi yote atakayetua hapa kwa Mkapa, ile zama zetu kwa Mkapa atoke mtu, imerudi tena upya. Imerudi upya.
Ile lozi ya Mkapa imerejea tena upya.
Kabisa, imerejea mpya, imerejea upya kwa sababu ya huu usajili mpya wa dirisha dogo. Sasa tunaona usajili wa dirisha dogo yaani unakuja kulipa. Tunaiona kabisa timu inaanza kuchangamka. Nafikiri baada ya miezi mitatu hawa watu wakiwa pamoja itakuwa shughuli nyingine.
Tuangazie performance ya EWURA leo, mchezo wa pili anaingia kambani. Mzee Malinyi, kuna baadhi ya watu wengi sana walisema, hususan wachambuzi wa soka, Simba Sport Club ni kana kwamba pale mmepigwa, mchezaji ambaye amesajiliwa hajacheza kwa muda mrefu, anaajibu ndani ya uwanja.
Haya majibu anapelekewa Hans Rafael, sio wachambuzi.
Majibu ndio anapelekewa.
Sema Hans Rafael ndio aliyosema unafiki kwamba huyu mchezaji atakuwa amepigwa kwa sababu miezi mitatu hajacheza. Majibu haya anapelekewa Hans Rafael. Sawa?
Ndio majibu yake haya.
Ndio anapelekewa majibu haya. Umeshaelewa? Na majibu haya yanamuonyesha kabisa kama huyu Ahoua tungekuwa tumemleta dirisha kubwa.
Nishakuelewa.
Sisi nafikiri tulikuwa tayari leo tunaongea tayari tunaingia robo. Lakini nasema angeingia dirisha kubwa.
Angeingia dirisha kubwa.
Sasa hivi tulikuwa tayari tunakwenda leo tunakwenda robo. Sema tu tunasema mwaka huu umekuwa mwaka wa bahati mbaya kwetu, lakini tuko sawa sawa na huyu waliokuwa wanamsifia. Ana uwekezaji. Mara nyingi wachambuzi, mimi naona sasa hivi wana wiki sijasikia kelele hizo, kwa sababu walikuwa wakiimba sana kwenye maredio, kwenye magazeti kwamba Young Africans ina uwekezaji, Engineer Hersi amewekeza Yanga Africa, Yanga ina muunganiko, Yanga bora. Lakini nashangaa mpaka leo sisi waliokuwa wanatumia wabovu tumefungwa mbili nje, tumetoka sare. Na huyo ambaye mwenye muunganiko na mwenye uwekezaji kesha fungwa mbili nje na tayari katoa sare moja, na huenda kesho na inakwenda kabisa na yeye robo haendi, wote tunabaki nyumbani.
Ila yeye bado ana mchezo mmoja mzee Malinyi bado.
Nasema hivi, kesho tusubiri kesho, huyo mwenye muunganiko anabakia kuwa na pointi 5 kama sisi ambao sisi tunasema twenye timu mbovu. Sawa, waelewe kabisa kwamba Yanga au timu za Tanzania huwa zinatembelea nyota ya Simba Sports Club. Bila Simba hakuna mpira nchi hii. Umeona mwenyewe. Bila Simba hakuna mpira nchi hii.
Bila Simba
Umeona mwenyewe, wametuita sisi wabovu, tumekubali kwamba mwaka huu tulikuwa na timu mbovu na matatizo yetu madogo madogo yametusababishia kutokwenda. Waende sasa, mbona waende?
si bado ana mchezo mmoja mzee Malinyi.
Nasema hivi, mchezo mmoja uko wapi?
Wanacheza kesho.
Waarabu wanacheza Mwarabu kwa Mwarabu. Hivyo kwa akili yako unafikiri kabisa Waarabu wanafungana kesho? Wale wanagawana pointi tu.
Wale
Wale kesho wanagawana pointi. Yanga endi. Yanga endi.
Mzee Malinyi pengine
Yaani hizo ni ndoto. Yaani mpaka sasa hivi Yanga amebakia kuwa na pointi 5, sawa? Kama mimi. Hata akishinda kesho hata apate pointi ngapi? Haendi.
Hata akishinda kesho, na ni furaha yako Young Africans kutokwenda robo finali.
Haendi. Nasema hivi, furaha yangu kubwa kwamba inadhihirisha Tanzania bila Simba hakuna mpira.
Tanzania bila
Tanzania bila Simba. Tanzania bila Simba hakuna mpira. Mnyonge mnyongeni. Hawa wote wakina Singida, wakina Azam, tunawaonya wasemaji wa hizi timu ndogo ndogo. Wasemaji wao wanapanda ndege kwa ajili ya Simba. Sawa? Kama ningelikuwa mimi huko nyuma, siko hivyo, singepanda ndege. Simba ndiye Simba kwa timu kama ilivyokuwa ya Yanga Afrika, Simba singekuwa kwenda robo. Leo Yanga wanasema ana uwekezaji, ana timu bora, ana muunganiko, anashindwa kwenda robo. Shida ni nini? Kama mimi bila migogoro na kwa pengine matatizo madogo madogo ya usajili, siwezi kukosa kwenda robo na timu kama ile. Timu imetulia. Maanake si, watu wanatembelea nyota yangu, wanatembelea nyota ya Simba, wanatembelea nyota ya Simba.
Wanatembea nyota. Sakata la Hans Rafael na Ahmed Ali walizungumziaje mzee Malinyi?
Naam.
Sakata la Ahmed Ali na Hans Rafael unazungumziaje?
Mimi kila siku huwa nawaambia, huwa sikufichi, hata wewe mara nyingi tunaongea kwenye interview zetu. Mara nyingi huwa unasema mbona unamsakama sana Hans Rafael. Nilikwambia siku zote mchambuzi Hans Rafael katika wachambuzi wabovu nchi hii. Katika wachambuzi wabovu nchi hii. Na sidhani hata cheti chake cha uandishi wa habari kama amepata kweli amefaulu mtihani. Ni mchambuzi mbovu, ni mwandishi mbovu.
Mzee Malinyi. Mbovu kwa nini?
Nisikilize, anatumika kwa sababu huwezi kuzungumza kwamba Mpanzu anakwenda Yanga, hata kama anakwenda Yanga.
Ana mapenzi alisema.
Sikiliza.
Nani alimwambia?
Yeye kwenye moyo wake amefungua moyo wa Mpanzu. Amefungua moyo wa Mpanzu.
Labda wanaongea kule.
Anasema amefungua moyo wa Mpanzu. Hata kama ana mapenzi na kwenda, hata kama ana mapenzi na Yanga, aache kwanza ligi ishe.
Wanaongea labda.
Aache Mpanzu mkataba wake umalizike. Kama ana mapenzi aende. Sasa tuwezi kumkatalia. Vyuma si unaviona hivyo? Si unaiona kina Libasse Gueye hapo?
Naona.
Si unaona wakina Kibu tunawatoa? Sasa hatuna shida za wachezaji. Kama Yanga wao nilichokwambia, wao kila siku wanasema Yanga ina uwekezaji, Yanga ina kikosi bora, Yanga ina muunganiko. Hawana scout. Waelewe, hawana scout. Sijawasikia hata siku moja wakisema kwamba hawana scout.
Kwamba scout yao wanategemea Simba. Wachezaji wote wanawasajili. Pengine Simba aende kwanza, akirudi wao wanakimbia. Kwa hiyo Yanga bado kiuwekezaji. Yanga bado kwa Simba, Simba bado. Simba ni kubwa. Simba ni kubwa Afrika. Unapoizungumza Simba Afrika, unaizungumzia Al Ahly, unaizungumzia Wydad Casablanca, wakina Raja Casablanca, wakina Etoile du Sahel. Yanga bado atasubiri sana.
Mzee Malinyi, shukrani.
Atasubiri sana, asante sana.
Naomba nimalizie.